Wawaige Yanga kufumua kikosi ili wapate kikosi bora. Kwani Yanga walifumua?
Unajua Yanga
Unajua
Walifumua
mchezaji pekee aliyebaki tangu GSM anaingia ni Faisal.
pekee. Umeondoka pale nani yuko Singida yule nani?
Kina
Deus.
Deus Kaseke
Kaseke hao.
hivi Ninja vipi?
ameondoka
Ninja
Ninja yupo kama hayupo kwa sababu hayupo registered kwenye kikosi cha nani, unamuona?
Ninja hayupo. Yaani yupo kama.
Hayupo.
Kwa hiyo leo umenipa siri moja. Mchezaji pekee toka anaingia GSM aliyebaki ni
Faisal Salum.
Pesa sana.
Na yeye yupo
Faisal Salum.
Kwa hiyo kumbukumbu yangu ya haraka.
kama hayupo.
Naye yupo kama alivyokuwa Ninja.
Kama hayupo.
Yupo kama
Sasa huyu yupo, sema tu mwenyewe kwa sababu si yuko kwenye registration.
Na
huyu yupo kwenye registration.
Ni yeye tu kaamua kama mimi sitaki kuwa afiki huko na mambo mengine.
Kwa hiyo akiondoka Faisal kwa mfano, maana yake Yanga hiki ni kikosi kipya
yeah.
Kabisa.
kutoka miaka minne au mitatu iliyopita.
Na unajua Maulidi, issue ni moja. Mimi naelewa mashabiki wa Simba. Ukitazama kwa nini Yanga wamefanikiwa ndani ya hii miaka miwili, GSM wamekubali kutoa pesa.
Ni sahihi.
Wanakwenda kusajili wachezaji ambao wana uhakika kwamba hawa wana quality. Yaani kwenda kumchukua Aziz Ki MVP wa ligi ya Ivory Coast.
Na hiyo ameanza msimu uliopita nafikiri walikaa wakajiuliza, na nadhani Ghalib Saidi Mohamed
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah.
akamwambia Hersi Saidi,
Engineer Hersi, yeah.
Yeah. Yeah.
rais, sasa hili swala la usajili lishike mkononi mwako.
Yeah. Yeah.
Kabisa.
Yeah.
Kwa sababu na hii ilikujaje?
Hakuna ile kamati kamati.
Ilikuja baada ya kuwaleta leta. Unajua Yanga mshauri nao wachezaji wamefeli, lazima tuzungumze ukweli.
Yeah. Yeah.
Wamekuja wakina Ikpe hapa.
Waliwaleta kama kina nani na kina Ikpe,
Ipe
Yeah.
Wakina bwana
Molinga
Molinga.
Kamati hizo.
achana Molinga. Unajua Mpenja atuombe radhi.
Nani?
Mpenja ujue alimpa Sapong jina la goal machine.
goal machine.
Na hiyo alifunga goli gani bwana?
Sapong ile kwenye mechi ya nani? Mechi ya
Mechi dhidi ya Simba.
No.
mechi ya kwanza kabisa zile wiki ya ile siku ya Mwananchi. Ilipigwa mechi na goli la Igonoa nadhani.
Yeah, you know.
Mechi dhidi ya Igonoa sijui ile alipiga goli la kichwa ile diving header ile.
Yeah. La kichwa. Yeah.
Akampiga ile goal machine.
Mpenja akamwita, akawajaza wanayanga wakajaa.
Goal machine. Sasa unajua wanayanga ukishafanya kitu siku ya Mwananchi tena na pale uwanja 60,000 full pack. Hapo ikapigwa ile goal machine GM.
Sapong goal machine. Watu wanaisubiri hiyo goal machine iendelee.
Na Sapong
Sapong leo kesho. Leo kesho. Watu wasema le msituchezee bwana, hapa tumepigwa.
Hapo unasikia hapo?
Lakini anatamani kurudi Tanzania mwenyewe kasema.
Nimeona katika mahojiano fulani hivi amezungumza, anasema anatamani
Yeah.
kurudi.
kurudi.
Unajua ya nilikuwa naelekea huko kwamba GSM aliamua kuinvest.
Sapong. Kuinvest, yes.
Unakwenda kuchukua wachezaji ambao una uhakika. Wamekwenda wamemchukua top scorer wa ligi ya Zambia, Musonda.
Sio mchezo.
Yaani unajua kwamba huyu ana magoli afu fitness yake iko vizuri.
Unaleta.
Wamekwenda wamemchukua top scorer wa pili ligi ya Kongo, Fiston Kalala Mayele.
Wewe bwana wewe.
Wamemleta, wamemuingiza. Bangala nani ambaye alikuwa mjue.
Bwana hapo hapo weka nukta hapo. Weka nukta hapo.